Hizi ni ripoti za Komba TV, utazipata hapa hapa peke yake. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukizisogeza kupitia Komba TV. Mara baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka kwa wananchi Young Africans, ama kuwekwa wazi kwamba jamaa anauzwa na kuelekea pale Wydad Casablanca ya Morocco, jambo ambalo pia baadhi ya nyota kutokea ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans wameamua kuweka mapenzi yao hadharani kabisa kwa kumpa heri, kila laheri Stephane Aziz Ki. Clement Mzize kupitia peji yake ya Instagram yeye anaandika, umekuwa zaidi ya mchezaji unapokuwa uwanjani. Hukuwa na utulivu hata pale uliokuwa nje ya uwanja, ulifanya zaidi kwa ajili ya timu. Kila lenye heri ikawe na wewe Master Key Aziz Ki, akiwa ameweza kuweka hivyo, kaweka pia makopakopa ya love ama makopakopa ya upendo yale, akidhihirisha kwamba yuko pamoja na yeye, lakini pia kila laheri ya huko ambako yeye anaelekea. Lakini haikuwa hivyo hivyo tu, mlinda mlango wa Young Africans ambaye ni Djigui Diarra, yeye pia aliweza kuandika all the best until next time, much love, more successful life in your career. Towards me, hiki ilikuwa ni bila shaka ni kimali chao hicho, lakini kubwa zaidi akisema kwamba kila laheri hadi wakati mwingine tena, upendo wa kweli, mafanikio ya kutosha na kila laheri, awe na mafanikio makubwa na ya kudumu kwenye karia yake. Bwana, ndivyo ambavyo ilivyo, na hii inadhihirisha kwamba upendo ulikuwa ni wa kutosha sana baina ya nyota hao kwa Young Africans, Stephane Aziz Ki, lakini pia Clement Mzize na mlinda mlango Djigui Diarra. Ndivyo ambavyo ilivyo, na hii inadhihirisha kwamba tayari deal done, deal imekamilika kwa namna hiyo kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Young Africans. Ndivyo ambavyo wao wamemalizana. Subscribe, share, like na comment. Hii ni Komba TV.